Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Kumekuwepo na maneno mengi sana baada ya TMA kwa maana ya Tanzania Music Awards kuwa released. Wameachia nominees wengi wanailaumu BASATA, lakini wengine wamekuwa na maoni tofauti. Mmoja tuliye naye mbele yetu ni mdau wa muziki na burudani kabisa nchini Tanzania. Tutapiga naye story, lakini pia tutapata maoni yake ikiwa yeye ni sehemu ya watu hao ambao wanaguswa moja kwa moja na swala hili. Mtazamo wake upoje na lipi maoni yake? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video, lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia na kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram ni Hatua TV pamoja na Facebook page yetu ya Hatua TV. Bwana kaka, mambo vipi?
Poa sana ndugu yangu, habari yako?
Mungu mwema, kwema tu jambo.
Dawa. Safi.
Naona mapema bwana kwenye harakati kama ilivyokuwa kawaida.
Ya, Mungu anasaidia, tunaendelea kupambana vijana mtaani, lazima uhaso, jua kali, hali ngumu, kwa hiyo lazima tupambane. Yeah.
Nini sifa ya kuwa na bashasha mpaka sasa usoni kwako ili hali vijana wengi wanalalamika hali ngumu usi wangu?
Kujituma ndio kila kitu, ndio msingi wa maisha ya kila mwanadamu hapa duniani. Watu maarufu ambao unawaona wanapambana, hawajawa maarufu kirahisi tu, wamepambana. Kwa hiyo pale unapokuwa unapambana alafu Mungu anakupa riziki, familia inaishi vizuri, mkono unaenda kinywani, basi huna budi kuwa na furaha kwa sababu wewe ni mzima, una afya tele. Yeah.
Kuna baadhi ya watu ukizungumza nao unaweza ukatambua karakta yao mapema sana. Tumezungumza maneno machache sana lakini nahisi Mungu ametawala sana kwenye maneno ya huyu jamaa. Huenda kuna tatizo, kuna sababu ya kufanya Mungu akatawala sana kwenye maneno yako. Unahisi ni kwa nini unasema sana nashukuru Mungu, nashukuru Mungu hivyo?
Katika kila kitu unachokifanya Mungu ni wa kwanza. Nilikuwa nikimtegemea Mungu maisha yangu yote. Yaani katika kazi zangu, katika familia, na kiukweli sije kumwomba Mungu akaniacha, yani akaacha kunijibu au kunisaidia, kwa sababu sina chochote ninachokitegemea hapa duniani zaidi ya Mungu pekee. Yeah.
Binafsi navutiwa kama unavyovutiwa ndugu mpenzi mtazamaji kufahamu huyu brother mwenye hekima hali ya juu lakini ambaye anamtegemea Mungu kwa kila kitu anaitwa nani? Brother, ningependa kwa faida ya mtazamaji wangu wanakufahamu kama nani?
Mimi kwa jina langu la kazi wananifahamu kama Director J Solo, lakini jina langu nililopewa na wazazi naitwa Elisante Asadi Fungameza.
Nani?
Elisante Asadi Fungameza.
Funga meza.
Yeah.
Huyu hakufunga kitanda wala hakufunga kabati, ni funga meza. Lakini nadhani tudili na jina ambalo watu wengi wanalifahamu. Unafahamika kama Director J Soul.
J Solo. Yeah.
Okay, tuna Director J Soul. Ndio maana nimesema huyu ni moja kati ya watu ambao wanakuwa affected direct na namna ambavyo TMA wametoa wa nominees kwa ajili ya kuwania hizo tuzo. Ni director. Kivipi bosi wangu, unadili na nini hasa?
Nafanya vitu vyote, lakini zaidi zaidi na deal sana na kufanya videos za harusi, send off, pamoja na documentary ya kifupi katika swala zima la production nahusika humo. Yeah, lakini pia ni napenda sana kuimba. So hivi karibuni nitaanza kurelease nyimbo zangu za gospel. Yeah, napenda sana kuimba gospel, so kwa upande mwingine pia ni msanii, napenda sana kuimba. Yeah.
Tunazungumza na mtu mwenye kofia mbili hapa leo, ni gospel artist ambaye anaimba nyimbo za Injili, lakini pia ni video directors katika maeneo tofauti tofauti, kwa sherehe tofauti tofauti, lakini pia hata corporates jamaa na shoot documentaries na hizo. Mimi natamani tusalie kidogo kwenye kipaji chako hasa cha uimbaji. Lini umeanza kujishughulisha rasmi na muziki wa Injili?
Ni siku nyingi, lakini kutokana na toka mwaka 2006 nimeanza kupenda muziki. Watu wengi walikuwa wakiinspire kwenye muziki kipindi hicho, kwa sababu wakati mimi naanza kupenda muziki walikuwa wakina Goodluck Gozbert hawakuwepo bado, walikuwa hawajatoka na wasanii wengine wengine sana sana walikuwa wakina Rose Muhando, wakina Munishi, sijui wakina nani nani. Kwa hiyo mimi nilianza kupenda muziki wa Bongo Flava.
Lakini sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, napokuwa nazidi kuwa mtu mzima, naona kabisa kwamba hakuna sababu ya kila mtu kuimba Bongo Flava. Mtu unaweza ukaimba gospel pia na watu wakakusikia. Na kifupi mimi siimbi mziki kwa sababu nipate mafanikio. Mafanikio huwa yanakuja automatically, lakini napenda kuimba. Nakumbuka nilikuwa napata tabu sana kutunga nyimbo. Nilikuwa napenda sana kunini nyimbo za watu. Lakini baadaye Mungu akanisaidia nikawa naweza kutunga, nifanikiwa kutunga na nimefanya nyimbo kama 6 hivi. Yeah.
Nimejifunza kitu kimoja kwamba naweza nikasema J Soul ni moja kati ya watu ambao wanafanya muziki wa Injili kama huduma, sio biashara.
Yeah. Yeah, kikweli nafanya kama huduma kwa sababu kama ningekuwa nataka nipate mafanikio ningehangaika, ningeenda kwa waganga, ningefanya hivi, ningefanya hivi, lakini naamini kwamba wakati upo na utafika. That's why sina haraka, nyimbo ninazo na namshukuru Mungu nina kipaji, najua watu wakinisikia wataelewa, ambaye hawataelewa hawataelewa kwa sababu hata wasanii wakubwa sio kila mtu anawaelewa. Yeah. Kwa hiyo ipo hivyo, nafanya lakini sifanyi kwa ajili ya mafanikio obvious, kwa sababu kuna vitu ambavyo navifanya mimi vinanipa maisha ya kuishi na kuendeleza maisha yangu.
Asante sana J Soul. Nikirejea kwa moja kati ya ma role model, watu ambao wamekuinspire kuingia kwenye muziki wa Injili, mmoja hapo ni Rose Muhando. Juzi kati kwenye mtoko wa Pasaka alisikika akisema anamuombea Diamond Platnumz atoke aliko ahamie upande wa pili wa Wakristo, kwa sababu hata yeye mwenyewe alitoka huko akapigana vita akahamia upande wa pili akawa Mkristo na akamtukuza Mungu kwa nyimbo za Injili. Tukianzia hapo, utajisikiaje siku unamuona Diamond Platnumz anaimba muziki wa Injili na unadhani inawezekana?
Kwa upande wangu hakuna mtu anachaguliwa kuwa na imani. Yaani hakuna mtu anaweza kumchagulia kwamba bana wewe kaa hapa kuwa Muislamu au kuwa Mkristo. Lakini kwa mtu mwenye mafanikio kama Diamond, mtu yoyote yule akimuona mtu kama yule, maana mimi mwenyewe anani-inspire na mafanikio yake. Ni kijana ambaye anapambana, anawanyanyua vijana wengine bila kujali dini, itikadi wala kabila. Unaona eh? Tukiwachukulia wakina Harmonize, wakina Lava Lava, wakina Rayvanny, wote wametoka kwa Diamond mpaka pale walipo. Kwa hiyo ukimzungumzia Diamond unazungumzia kitu kingine kikubwa na cha thamani zaidi kwenye nchi yetu. Ana support kubwa sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ukimwona mtu kama yule anatoka kule anakuja upande wetu sisi wa Kristo, mimi nisifurahi, mimi ni nani? Mimi nitafurahi kwa sababu hata ya kwetu pia ni dini na tuna imani nayo, ndio imetujenga sisi na tuko mpaka hapa. Mpaka unaona mimi hapa J Solo sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi pombe, ni kwa sababu nimekuwa kwenye maadili na misingi ya imani ya Kikristo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba huku kwingine sio kuzuri, hapana, lakini nitafurahi nikimwona Diamond anatoka huko anakuja huko kwetu. Yeah. Ipo hivyo.
Nimekuuliza hivyo makusudi kabisa kwa sababu katika mtoko wa Pasaka alisoma mstari fulani hivi unaotoka kwenye Biblia Takatifu, tena Agano Jipya. Sasa kuna baadhi ya masheikh ambao walimcrash hivi, basically Sheikh Sharif Majin alisema kwa mtu mwenye mafanikio makubwa kama Diamond kwenda kwenye mikutano ya Wakristo ni kama si vyema kwa imani ya Kiislamu. Na ndio maana nikakuuliza, je, wewe binafsi ukimuona Diamond anahamia upande wenu wa pili akaimba nyimbo za Injili utajisikiaje? Lakini pia nikirejea hapo, unahisi ni kosa Diamond Platnumz kushiriki ama kushirikiana na Wakristo kama alivyosema Sheikh Sharif Majin?
Diamond ni mwanamuziki na ni kijana wa Tanzania. Tanzania kuna Wakristo na Waislamu. Ni sawasawa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa watu wote. Kwa hiyo Diamond anapokwenda kwenye mikusanyiko ya watu ama anaposhiriki kitu kama kaalikwa, hawezi kuchagua, hapaswi kuchagua kwamba huku ni kwa Waislamu siwezi kwenda na huku ni kwa Wakristo siwezi kwenda, kwa sababu Diamond ana mashabiki wa kila aina duniani kote. Duniani kote, Waislamu na Wakristo na wasio Wakristo na wapagani, yeye ni shabiki wa watu wote, kwa sababu Diamond bila mashabiki pale asingekuwepo, lakini kwa sababu Diamond ni msanii wa watu wote, ni mtoto wa Tanzania, that's why akafanya kitu kama hicho. Lakini hiyo haimvui Uislamu wake wala haimfanyi asiitwe Nasibu. Inapendeza kwa sababu anaonekana ni mtu wa watu wote. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Diamond anatimiza majukumu yake yeye kama msanii. Kwa hiyo mimi binafsi sioni kwamba ni kosa, yupo sahihi kwa sababu hata kwenye baadhi ya nyimbo zake ambazo anaimba kuna maneno ambavyo vinaingiza Ukristo ndani yake. Kwa hiyo mimi sioni kama nimefanya makosa, yupo sahihi, na pengine labda wajaribu kuangalia kwa namna nyingine, lakini kwa upande wa hilo yupo sahihi.
Kwa upande wa hilo yuko sahihi, na Tanzania huwa tunatambulishwa kwa Utanzania, si udini wala ukabila. Sina maana ya kupinga kauli ya Sheikh Sharif Majini, yawezekana kwenye imani yao kukawa na hilo, lakini kama alivyosema J Soul hapa, naamini kabisa kwamba alifanya kwa sababu yeye anaamini ni wa Watanzania wote. Mwisho kabisa, tukisalia hapo hapo, nini wito wako kwa Mkristo, Muislamu, lakini pia hata asiye na dini?
Hata viongozi wetu wa juu wanatusihi na kutuasa kuhusu amani, upendo na mshikamano ndio uliotufikisha hapa. Mwalimu Nyerere na viongozi wote wakina Kawawa, Abeid Amani Karume walipambana kuitetea nchi hii kwa ajili ya uhuru wa Watanzania wote, sio kwa ajili ya tabaka fulani na fulani, hapana. Kwa hiyo kikubwa tushikamane. Upendo na amani ndio kitu ambacho kitaipeleka Tanzania mahali ambapo sisi tunapataka, tunapahitaji. Maendeleo na kila kitu kitafika mbele kama tutakuwa watu ambao tunaishi kwa upendo na amani. Tanzania sio ya watu fulani, Tanzania ni ya watu wote, wa dini zote na hata wasio na dini. Yeah.